Inawezekana Pa Omar Jobe inawezekana akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi, ukawa ni usajili mzuri sana, au likawa ni bomu lingine la wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Ndio. Ndio.
Je, anaowakuta pale ni watu ambao wataenda kumsaidia majukumu yake kufanya vizuri?
Okay.
Na pia maswali yanakuja ni kutokana pia na ligi ambayo alikuwa anaitumikia.
Okay.
Je, ina viwango hivyo vya kwamba vinafanana na ligi yetu au ligi ile ni kubwa kuliko hii?
Ndio.
Kama ligi aliyotokea ina ushindani mkubwa kuliko ligi yetu, hapa anaweza kaleta ushindani mkubwa.
Ndio.
Na hapo unaweza kujiuliza kwamba Simba wanamchukua ni mchezaji wa aina gani? Of course mimi nikienda kuangalia kwenye clip zake za video binafsi naanza kumuona, namuona kama anamleta John Raphael Bocco.
Yeah. Okay.
Yani
Wanamleta John Raphael Bocco kwa maana ipi Lugano?
moja ni kimo ambacho yuko nacho, utaona the way jinsi alivyo ni Bocco, kwa sababu the way jinsi ambavyo anatouch mipira yake, unaona ni mchezaji ambaye ana kitu.
Yes. Ndio. Yeah. Okay.
Unajua wanasema kumfahamu mchezaji unamfahamu pale ambapo ana receive mpira.
Receive mali.
Yeah. Mara anapoipokea kwanza unajua hapa kuna mtu.
Kuna mtu, yes.
Je, anaitoaje? Anapoitoa ndipo
Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu tupige stori za kimichezo michezo zaidi. Yako mengi, lakini taarifa kubwa bwana, Pa Omari Jobe ni miongoni mwa wachezaji ambao wametua kwa kishindo kweli kweli katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anakwenda kuchukua nafasi ya nane pale mbele, maana Simba wana wachezaji wengi kweli kweli, nafasi ya kulitazama goli la wapinzani. Amekuja bwana Mwamba, ametua, rekodi zake zinaonekana ni tishio kweli kweli. Tuko na Lugano Israel miongoni bwana mwa watu wa mpira. Tunakwenda kusikiliza kutoka kwake Lugano, atueleze jinsi ambavyo yeye anamfahamu huyu mchezaji, nini hasa pia kitaongezeka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Mwamba kutua rasmi na kutambulishwa katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni siku chache tu toka Mwalimu Benchika aseme katika kikosi chake anaona kabisa hakuna mshambuliaji ambaye anaweza kuendana na kasi ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lugano, habari kwanza wakati huu?
safi, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vizuri.
Ah, sana. Sio kidogo.
Bana, utambulisho huu kidogo kama umeshtua watu. Ni mchezaji wa aina gani Pa Omari Jobe?
Simba wanamshusha mchezaji kutoka Gambia.
Ndio.
Huyu ni mshambuliaji ambaye unaweza ukasema ukiingia kwenye statistics zake unaweza kuweka maswali mengi sana.
Yeah.
Lakini ukiangalia zile clip za video za YouTube unaweza kuona kuna kitu ambacho kipo kwenye miguu yake.
Okay.
Mimi binafsi wameniachia maswali mengi sana wale scouting wa Simba, kwa sababu najua kuna scouting wa Simba.
Yeah.
Maswali ya kile ambacho kimefanya mpaka akaenda kumchukua mchezaji mwenyewe. Kwanza sijaona sehemu ambapo mchezaji kaenda akagombaniwa. Unajua kuuzwa ni kama kugombaniwa fulani.
Yeah, yes.
Bwana tunamtaka mchezaji fulani.
Yeah, rekodi zinaonyesha timu zote alizokwenda anakwenda kama free agent.
Timu zote ambazo ameenda kama free agents. Swali linakuja, ni mchezaji ambaye ana soko au soko linapatikana mara baada ya kuachwa na timu. Kama ni mchezaji ambaye anakuwa na market, lazima utakuwa unatoka transfer zile. Timu fulani namhitaji bwana, tumemwona mchezaji fulani. Lakini ukiangalia kaenda mpaka mechi, mpaka timu ya mwisho anacheza ni Kazakhstan ambayo alikuwa anacheza.
Yeah.
Sawa. Ukiingia kwenye statistics zake, mechi ya mwisho kabisa, tuseme timu ya mwisho ambayo anacheza, michezo 16, statistics ambazo ziko mezani, statistics ambazo zinaonyesha michezo 16 amefunga goli moja.
Yes. Ndio.
Kabla ya hapo michezo 15 akiwa Macedonia, amecheza michezo 15 goli moja. Statistics hazidanganyi, kile kitu ambacho kimewekwa mezani kwenye ubao. Na hapo unaweza kujiuliza kwamba Simba wanamchukua ni mchezaji wa aina gani? Of course mimi nikienda kuangalia kwenye clip zake za video binafsi naanza kumuona, namuona kama anamleta John Raphael Bocco.
Yeah. Okay.
Yani
Wanamleta John Raphael Bocco kwa maana ipi Lugano?
Moja ni kimo ambacho yuko nacho.
Yes.
Utaona the way jinsi alivyo ni boko, kwa sababu soka la sasa hivi inatakiwa unampata mchezaji ambaye anakupa advantage nyingi.
Ndio. Okay.
Aerial ball anakupa zile faida, mipira ya juu inavyopiga mipira mfano kama kona hivi, mchezaji ambaye ana kimo kirefu anaweza kuiwini kwa urahisi na kukusaidia kufunga, si ndio?
Ndio. Yes. Ndio.
Mipira ya kutengwa na mingine kama hiyo, lakini the way jinsi ambavyo anatouch mipira yake, unaona ni mchezaji ambaye ana kitu.
Ndio. Yeah. Okay.
Unajua wanasema kumfahamu mchezaji unamfahamu pale ambapo ana receive mpira.
Receive mali.
Yeah. Mara anapoipokea kwanza unajua hapa kuna mtu.
Kuna mtu, yes.
Je, anaitoaje? Anapoitoa ndipo napo unajua kwamba hapo kuna mtu zaidi, kwa sababu the way ndivyo anaitoa anampa nani. Sasa nimeangalia kwenye clip za YouTube za video, nimeona ni mtu kwa namna moja ama nyingine anaweza akasaidia Simba.
Ndio.
Lakini shida ambayo nakuja kuizungumza ni ile ukija kwenye statistics zenyewe.
Michezo 15.
Anatoka ya timu ambazo ametoka, amecheza mpaka India. Ukizungumzia India kisoka sio washindani.
Yes.
Lakini bado uwezi ukasema kwamba mtu akicheza India basi sio mchezaji mzuri. Pale Yanga kuna mchezaji kutoka Uganda yupo pale, alishai kucheza ligi ya India.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema ni timu ya kudharau.
Ndio.
Lakini pia amecheza Urusi, Russia. Ingawaje ni ligi za chini, lakini bado tunaona kabisa kule alikuwa anaenda, lakini ni free agent.
Yeah.
Of course, free agent si kila mmoja anaweza kupata.
Ndio.
Yaani tuseme kupata timu inawezekana wale ako ambao ndio maagent wake, mawakala wake, inawezekana ni wajanja wajanja wa kuweza kuzipeleka dili, kama ambavyo unaweza kuona kwenye video YouTube, unaweza kwa bwana, hebu angalia ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Lakini so far so good. Simba inawezekana wamepata mchezaji mzuri.
Ndio.
Ukiangalia jinsi ambavyo nilikuwa naangalia, kuna siku tulishai kuzungumza kuhusiana na mchezaji ambapo anakuwa anakuonyesha video, anakata kile kipande kizuri ambacho amekifanya vizuri.
Yeah. Ndio. Na YouTube hakuna mchezaji mbaya Lugano.
Hakuna mchezaji mbaya. Unaonyesha kile kitu ambacho ni kizuri.
Yes.
Kwa hiyo ukimzungumzia kwenye kimo chake unaweza kaona kwamba ana faida. Mikimbio yake ni mtu ambaye anaweza akikaa na mali anaweza akazuia maadui kuja kuichukua ile mali kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hitaji la Simba mpaka dakika hii, Simba anakosa wafungaji.
Ndio.
Nimefuatilia kama nilivyokuambia zile clip za video, ni mtu akipata mali ni kutupia kwenye nyavu.
Yeah.
Sio mtu wa kulembalemba, sio mtu wa kupaka paka rangi. Ni mtu akipata tu nafasi anatafuta,
Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba sasa imempata goligeta.
anaweka. Binafsi mimi siwezi kujiingiza deni ambalo baadaye nitakuja kulijibu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia maswali ambayo nimesema, unaweza ukajiuliza maswali ambayo unajiuliza na maswali ambayo unajijibu inaweza kaa 50-50.
Okay. Ndio.
Umeona? Inawezekana kaja Simba akashindwa kupata nafasi kutokana na wachezaji pia ambao wako Simba, na wanasema kuna wakati unaweza ukaangalia wachezaji ukawahukumu, lakini ni namna ambavyo walikuahidi kwamba anaweza kafanya.
Ndio.
Ahadi zikoje? Kule ulikotokea ulifunga magoli mangapi? Unakuja kwenye timu fulani ufunge yale magoli. Nini ambacho kimesababisha? Kuna wakati mchezaji anataka mzuri kutokana na wale ambao wanamzunguka.
Okay.
Kwa hiyo Simba je, anaingia kuna wachezaji ambao wamemzunguka, viungo ambao atakuwa anamrisha ile mipira. Ndio hapo sasa unaanza kujiuliza, okay, unakuja. Kariba yako ya uchezaji ikoje?
Okay.
Kama utakuwa unakumbuka, alishai kutoka mtu anaitwa Torres akitoka Liverpool. Sawa, anaenda Chelsea wa moto sana. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanamchezesha Chelsea, Liverpool, Chelsea aliwakuta. Chelsea akawa hana jambo, umeelewa? Kwa hiyo ndivyo ambavyo ukaona kwamba inawezekana pa Omar Jobe inawezekana akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi, ukawa ni usajili mzuri sana, au likawa ni bomu lingine la wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Ndio. Ndio.
Je, anaowakuta pale ni watu ambao wataenda kumsaidia majukumu yake kufanya vizuri?
Okay.
Na pia maswali yanakuja ni kutokana pia na ligi ambayo alikuwa anaitumikia.
Okay.
Je, ina viwango hivyo vya kwamba vinafanana na ligi yetu Au ligi ile ni kubwa kuliko hii.
Ndio.
Kama ligi aliyotokea ina ushindani mkubwa kuliko ligi yetu, hapa anaweza kaleta ushindani mkubwa.
Ndio.
Na kule alikotokea alikuwa anacheza madaraja ya chini, unajua. Kuna sehemu inaonekana alikuwa anacheza daraja la pili. Kuna sehemu inaonekana alikuwa anacheza ni zile ligi ambazo nasema za mkoa huku. Zile za nadhani ni Macedonia ndo alikuwa anacheza.
Okay.
Kuna ligi ambayo ilikuwa ni ya chini kabla hajahamia timu nyingine. Labda kwa haraka haraka kwa kuzipitia hapa, kuna baadhi ya timu ambazo kazipitia ambazo inawezekana pengine hata kwa shabiki wa Simba au mwanachama akaanza kuzifahamu. Mfano alipitia, kuna timu inaitwa ASEC Ndiaboa ya Senegal.
Okay.
Alipitia, lakini sio ligi kuu ya Senegal, ni madaraja ya chini.
Okay. Ndio.
Lakini akapitia, kuna timu inaitwa Sheikh Jamal, hii sasa ni ya India, akacheza huko.
Okay.
Hii ilikuwa ni Premier League, ligi kuu.
Ligi kuu India hiyo. Okay.
Lakini pia kuna Macedonia kama ambapo alikutana na Shekandija, kuna Straga. Shekandija alishaye kurudi mara mbili.
Okay.
Maanake hao walimtoa kwa mkopo, alafu baadaye alipotoka ameenda huko akamwambia bwana rudi, rudi.
Akawavutia zaidi, wakamwambia bwana.
No, huko ulikoenda pengine hakufanya kitu kikubwa. Unajua kwa mkopo bado na mkataba naye, itabidi arudi.
Yeah.
Akarudi tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ambazo kazipitia pitia pa Omar Jobe. Lakini ndo hapo unakuja kuiangalia kariba ya ligi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Itambeba. Tunafahamu kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walitoka timu fulani wamepata walikuja na magoli mengi, lakini hapa wamebuma.
Ndio.
Lakini mimi nikimwangalia naona kuna uwezekano Simba kama atapewa muda. Unajua tatizo sometime wachezaji wanatakaja tunapa mzigo mkubwa.
Yeah.
Adhifu kama yeye ndo anaenda kubeba ligi nzima. Sawa, ni mchezaji wa kimataifa, lakini kumpa subira. Lakini na walimu pia kuangalia jinsi ya kumtumia huko alikotokea, walikuwa wanamtumia kwa engo gani? Kwa sababu yeye anatumika kama mshambuliaji wa kati, si ndio?
Engo gani? Okay. Yes.
Lakini pia anaweza akatumika kama mshambuliaji msaidizi. Umeelewa?
Ndio.
Namba 9, namba 10 anaweza akacheza. Lakini unaweza ukashangaa baada ya kumtumia kwenye namba hizo, ukapeka namba labda akawa winga. Usitegemee kama sio winga akaenda kutumika vizuri kwenye zile nafasi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo namna ambavyo anaweza akatumika ndivyo ambavyo anaweza kaleta matokeo ndani ya Simba.
Ya Simba.
Kumbuka Simba pale wanaenda kuachana, bila shaka ataachana na John Raphael Bocco.
Yeah.
Kwa unaona huyu atakuwa mbadala wa Bocco. Bila shaka yale ambayo alikuwa anafanya Bocco, na Bocco tukumbuke kwamba ashakuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, si ndio?
Yes.
Msimu wa 2021-22 alikuwa mfungaji bora.
Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa Bocco akiondoka huyu jamaa inawezekana akaichukua nafasi yake.
Ndio. Ndio. Kikubwa kinachoaminiwa na Lugano Israeli, huenda John Raphael Bocco, nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akatemana rasmi na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Pa Omari huenda akaja kuchukua nafasi ya kapteni wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, huenda tukashuhudia kabla ya dirisha hili kufungwa, wachezaji kadha wa kadha wakaachwa. Yuko pia Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda akapewa thank you kabla ya kumaliza siku hii ya leo.
Ukizungumzia kuhusiana na Phiri, pamoja na taarifa bado haijawa rasmi, lakini pia kuna Chirunda naye inazungumzwa kwamba wanaweza akaenda KMC. Kwa hiyo kwenye nafasi zile za ushambuliaji zile, tunaona kabisa kwamba bado Simba wanahitaji kuwa na ushambuliaji wa kutosha.
Okay. Ndio.
Kumbuka pia Baleke ni mtu ambaye kaingia Simba ambaye ameingia kwa njia ya mkopo.
Yeah.
Kwa hiyo Simba inahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa wana nafasi kubwa ya kubadilishana. Endapo kama Baleke atakuwa labda pengine ni majeruhi, inawezekana kwa na mtu ambaye ni mbadala sasa.
Ndio.
Inawezekana akakriki mapema
Yeah.
Omar Jobe akawa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinaaminika, lakini bado Simba naamini itakuwa na maingizo mapya kwa sababu kama Bocco atatoka, ataondoka, lakini pia kama ataondoka mtoka kumtaja anaenda KMC,
Ndio. Yes.
Kama wataondoka hao wote, manake Simba inahitaji kuwa na washambuliaji. Kwa hiyo namuona Jobe kama atakliki mapema, inawezekana ni msaada pia kwa Simba kwa sababu wachezaji kama wawili ambao nafasi ya ushambuliaji watakuwa wanatoka. Lakini pia nimazungumzia hayo, ukimsahau utamkumbuka pia Mohamed Musa, kijana ambaye naye anaonekana kama sio kumwacha kabisa, au anaweza kumtoa kwa mkopo kama alivyo Chirunda ambaye anaenda KMC.
Yeah. Anaweza akatoka kwenda kwa mkopo.
Kwa hiyo tunaona kabisa kama Simba kama atakuwa amefanya usajili, utakuwa ni msajili umefanya utafiti mzuri kwa Omar Jobe, basi itakuwa ni sehemu ambapo Simba inaenda kufanya vizuri, kwa sababu pia Simba ukiangalia wako kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Ndio. Okay.
Kwenye CAF, kwenye yes, CAF Champions League.
CAF Champions League.
Simba mimi nitegemea kwamba unajua dirisha ile la usajili linahitaji kumchukua mchezaji ambaye hayuko free, si ndio?
Yes.
Agents, yani mtu ambaye pia anaweza kana anaijua soka la Afrika vizuri. Cha kushangaza ni kwamba Simba wameenda kumchukua mchezaji ambaye alikuwa anacheza huko Macedonia, alikuwa anacheza huko Kazakhstan, anaweza akakliki. Lakini Afrika hapa kuna wachezaji ambao Simba kwa uwezo wao, kwa ukubwa wao wangeweza kwenda kuwachukua kwa maana ya kuwasajili ili waingie moja kwa moja kwenye mfumo.
Katika mfumo.
Changamoto ambayo naiona ni shida kubwa ya kuwepo kwa timu za kwenda kuwa scout wachezaji.
Ndio.
Naamini kabisa ukienda Afrika Kusini huwezi kuwakosa wachezaji wazuri ambao wanaweza kutumika ndani ya Simba wakakupa matokeo.
Yeah. Ndio.
Kuna kina Kalisa Mayo ambao Simba au Yanga au timu zote za Tanzania zingeenda kuwachukua kwa gharama kubwa, kwa sababu tayari Simba zimejipambanua kama ni timu kubwa, sio?
Ndio.
Lakini kwenda kumchukua mchezaji ambaye naamini kama ni scout wa Simba kaenda kuifuatilia, basi inawezekana ni mmoja naye, inawezekana kama tunavyosema gambling kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaichochea hasa kwa kwenda kumchukua mchezaji ambaye sio macho ya watu wengi ameweza kwenda kumchanganua, si ndio?
Yeah.
Lakini Afrika Kusini angalau watu wanaweza kana fuatilia hata ligi za Afrika Kusini, inaweza kuwa wanafuatilia hata ligi za Egypt.
Yes.
Tumeona wameenda Morocco, wameenda kuwachukua wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana hata Simba kwenda kumchukua mchezaji ambaye inawezekana kakriki ikatumbua kwa kumkosoa kwetu kwamba pengine sio, anawezekana sio mchezaji mzuri, lakini kwa mchezaji ambaye pengine tunaweza tukawa tunamuona kila siku anacheza kwenye ligi za nchi za karibu, inawezekana ikawa na maana sana.
Yeah. Ndio.
Mfano ukienda mfano kama KMC na au Singida Fountain Gate FC, walikuwa namuona mchezaji kama
Ndio.
Elvis Rupia, ni kwa sababu anaonekana, wakasema huyu ni mchezaji mzuri.
Yeah. Soda.
Sasa Simba kwenda kumchukua mchezaji ambaye yuko gizani, kumleta kwa kutumia tu picha za video za YouTube, mimi nadhani ni changamoto. Hata kwa Yanga pia kuna tabia hizo za kwenda kuwachukua wachezaji kutumia mifumo za picha za video, wakati kuna wachezaji ndani ya Afrika, si ndio? Timu ambazo zinaonekana hata kwenye kuwafuatilia vizuri, unaweza kupata wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kama mchezaji kama Omar Jobe kama hataweza kucrack, itakuwa ni funzo kubwa kwa Simba, kwa sababu wanaenda kuwachukua sana wachezaji ambao wako gizani, tofauti na wachezaji ambao unaweza kuwafuatilia. Mfano kama Yanga walikuwa wanamfuatilia mchezaji kutoka ASEC Mimosas, walikuwa wanamfuatilia mchezaji ambaye unamuona Karamoko Sankara.
Yeah. Karamoko Sankara. Yes.
Ni kitu ambacho mtu mwingine, mfano yule ukimleta mchezaji hata asipofanya vizuri unaweza kusema ulikuwa usajili mbaya, unaweza kusema ni mchezaji ama mazingira, lakini unapomleta mchezaji ambaye timu ya taifa ya Gambia kacheza michezo miwili hajaweza hata kuscore, kwa hiyo bado kuaminika hata kwenye timu, kwenye taifa lake bado sio kukubwa sana, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Simba ametangaza usajili, ni usajili ambao hatuwezi kuhukumu moja kwa moja mapema.
Ndio. Yes.
Tunaweza kumpa credit kwa sababu nimemwangalia kwenye picha za video kwamba namuona kama John Raphael Bocco ambaye anaweza kaingia ndani ya wekundu wa Msimbazi, lakini hatutaweza kukosoa baadhi ya vitu ambavyo kama vitaendelea kwenye ligi yetu ya Tanzania, hasa kwenye vilabu vikubwa ambavyo tunavitegemea kuona vikifanya vitu vya ambavyo vinaeleweka, hasa kwenye zile wanasema scouting za kutosha.
So doctor.
Tutaendelea kufanya vibana kuwalaumu wachezaji. Ndio maana kina Sawadogo walikuja. Mimi nishai kuzungumza Sawadogo kwamba wamemchukua sehemu alikuwa hana timu. Kuna mashabiki wa Simba walishai kulishambulia kwa kiwango kikubwa sana. Wewe unamjua wapi si nini? Statistics zinaongea. Sawadogo akafeli, si ndio?
Yeah.
Inairudia kwa mtu kama Pa Omar Jobe.
Omar Jobe.
Sawa, yeye alikuwa anacheza ligi ina active kiasi gani? Madaraja ambayo alikuwa anacheza.
Ndio.
Je, ataisaidia timu ya Simba?
Inawezekana akaisaidia ndio, lakini tabia hizi ambazo zinaendelea zinastahili kuendelea kuwepo kwenye ligi yetu.
Okay.
Inawezekana Simba akakliki, lakini tabia zinaweza zikaendelea, wakaendelea kutengeneza mabomu mengi ambayo baadaye inaweza kuwagharimu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kasema timu za Kariakoo tunazitegemea sana, hasa kutengeneza timu zetu za taifa, si ndio? Wachezaji wakija wachezaji wazuri, manake watatengeneza wachezaji wengine watakuwa naendana na spidi yao.
Yeah.
Lakini kama utaleta wachezaji wabovu kutokana na jinsi ambavyo mmeweza kusajili, mtaweza kuwalazimisha sasa wacheze huku wachezaji wetu wakaa pembeni, wanakalishwa pembeni na wachezaji ambao ni wabovu kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji kutoka Gambia ambaye pengine anaweza kakliki kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri nini ambacho kinatokea, ni usajili ambao unafungwa.
Sawa, tusubiri kuona atakapotua na kupata nafasi. Kutua tayari bwana, amekwisha tua katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa je, atapata nafasi na vipi ataitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini nikukumbushe tu hata Sal bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa wakiwa free agent. Babacar Sall naye pia amesajiliwa kama alivyosajiliwa huyu mwamba Pa Omari. Nini hasa ambacho kinaendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye upande wa kusajili? Ni staili mpya ambayo wameona sasa watafute wachezaji wakiwa free agent, au wameona bwana kupata wachezaji ambao wapo kwenye timu zao imekuwa ni ngumu sana kipindi hiki cha dirisha dogo. Mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa tunaamini Simba ni timu kubwa bwana, na mambo yake yote yanafanyika kwa weledi wa hali ya juu. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Tulikuwa naye hapa Lugano na umepata mengi kweli kweli kutoka kwake. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.